Lakini ana kibarua kizito hapa. Unaona mtani wako anatoboa.
Ah, huyo ni swala la mpira. Alafu mpira unahitaji heshima. Huyu nishaye kumwambiaga, mpira unahitaji heshima. Heshima inaanzia sio tu uwanjani, hadi kwa mashabiki. Tupunguze midomo midomo. Tupunguze nini midomo midomo. Kwa hiyo Yanga kutoboa inawezekana, kutokutoboa inawezekana, kwa sababu ni nini? Ni mpira, na mpira dakika 90. Ushafahamu? Lolote linaweza likatokea kwa Yanga, anaweza akashinda, akatoboa, anaweza akafungwa asitoboe, kwa sababu ni nini? Ni mpira. Walisema wanaenda kuchukua point 3 wapi? Lakini mwisho wa siku imekuwaje? Ndio tunapozungumzia mpira unahitaji heshima. Siwezi kusema tunaenda kuchukua point 3 moja kwa moja 100% nachukua 3 3 6. No. Kuna muda tunataka tutoe ushabiki, tuongee kwenye mpira. Tukacheze kwenye mpira tukaangalia inakuwaje. Kwa hiyo Yanga lolote linaweza likawakuta. Siwezi kwa nini useme tu watashinda au watafungwa? Hapana. Huu ni mpira. Kwa sababu naye unacheza naye vile anamuomba Mungu na yeye mwenyewe anataka nafasi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Sasa sijui yeye mwenyewe anasemaje.
Kwako
Kwangu sisi Yanga hatuna shida na wala hatuna papara. Ndio maana unaona mpaka watu wa Yanga leo wametulia, kwa sababu ukitaja Yanga umetaja timu bora Afrika. Sawa? Kwa sababu Yanga sisi viongozi wetu walishatuambia malengo ya Yanga group stage. Sawa? Sasa kwa hiyo Yanga group stage imefika.
mmelizika?
Kinachokuja ni matokeo, kwa sababu mpira unakwenda, bonus inakuja haikataliwi. Ila sisi rais wetu alituambia Yanga inaenda group stage na group stage ishafika.
Klabu kubwa lakini hamwezi mkaweka malengo kama hayo.
Malengo mpira inakwenda hatua kwa hatua, kwa sababu mwaka jana Yanga walicheza kombe la shirikisho. Sawa, shirikisho na klabu bingwa ni tofauti. Sawa, na wameenda wamefika fainali. Wamefika fainali wakakosa kombe. Sawa, msimu unaofuata Yanga akawa klabu bingwa. Tukaweka malengo kama shirikisho tumefika fainali, klabu bingwa tufike hatua group stage. Sawa, na tulikaa na viongozi, rais kijana, rais mwenye akili na rais mtu wa mpira na rais aliosoma alioenda shule Saidi, alikaa na media aliwaambia kabisa malengo ya Yanga kucheza group stage. Yanga group stage imeingia, inayokuja ni bonus.
Kwanza mkitokea hapa jiko ni fresh.
Sisi vyovyote fresh na Yanga timu kubwa, Yanga haiwezi kuzuia na timu yoyote barani Afrika. Kama uongo dada wameona Yanga haizuii. Sisi tuna timu sio ya kuzuia. Sisi tunafunguka na timu yoyote Afrika, kwa sababu timu tunayo ya kupambana na yoyote.
Kwanza ukimtaja Hersi inabidi umpe heshima. Yule ni mwenyekiti wa vilabu vya soka Afrika. Kwanza umpe heshima hiyo. Simba na wenyewe vile vile mwenyekiti wao yule. Sasa sio unamtaja kirahisi rahisi tu. Kumtaja kirahisi rahisi haiwezekani. Lakini mimi nakwambia inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri yake. Wale mabwana wakija hapa tunaweza kuwafunga.
Kwa robo mnaiona.
Ha?
Robo finali.
Robo sisi, mimi nimesema robo wanaweza wakafika.
Wanaweza.
Wanaweza wakafika kwa sababu ule si mpira. Mpira una matokeo mabaya. Mpira wa kwanza kuna mtu mmoja nikwambie, mjukuu wangu anaitwa dakika 90, unamjua? Umjui? Yaani dakika 90 ana roho mbaya kweli kweli, waulize Simba wanamjua huyo.
Nani nitajie mimi?
Dakika 90 anaitwa ndani ya dakika 90, huyo anaitwa dakika 90.
Wydad ya?
Si umeona mtu mwenye roho mbaya dakika 90, hata ukikaa shimoni anakuja anakutoa huko huko anakuua. Huyo dakika 90. Sekunde kasoro sekunde Simba wameuawa. Kwa hiyo unapoongelea soka umtaje na mtu anaitwa dakika 90. Usijishauku tu mimi ndo mimi hamna, kuna mtu anaitwa dakika 90. Na najaribu kuambia wanayanga wasikie kwenye media. Kesho Jumanne tunaye Ali Kamwe, tunaye Ali kwa kuhamasisha, tunaye Mwandege pale. Waje wenye matatizo yao ni mazungumzo, waje waongee. Mwenye yani msemaji wa Dar es Salaam Young Africa atakuwepo Mwandege kesho Jumanne.
Mwandege Mbagala.
Mwandege Mbagala hiyo. Umeona atakuwepo kesho Jumanne na viongozi wote wa mpira wanaokuwa matawi yote ya Temeke wapi?
Saa ngapi? Mwandege saa ngapi?
Kwenye saa 4 hivi 5 atakuwa akishafika pale. Tunafungua tawi, alafu tunaenda uwanjani, tunazungumza mazungumzo ya Dar es Salaam Young Africa tufanyeje? Umeona? Kwa hiyo hilo walielewe. Sisi hatuendi papala papala. Umeona? Tunahamasisha kwa ajili ya mechi inokuja. Umeona hiyo?
Sasa ninachokwambia ukitaja Yanga inabidi kwamba kwanza uhitaje kwa upole sana kama umemtaja kiongozi wa nchi.
Young African.
Young Africa. Mimi naita Young Africa au Young African wanavyoita. Kwa hiyo hilo swala ndio hilo. Simba japokuwa amepigwa, lakini inshallah waje hapa na wao wajitahidi wachukue tatu. Wale sio wamechukua tatu kwao. Waje hapa wachukue tatu.
Mtu kwao bana. Mtu kwao.
Mtu kwao. Lakini sasa ukiangalia kwa asilimia karibuni 90, sisi timu zetu za Tanzania sasa hivi nyumbani tunashindwa kuitumia. Nyumbani kama nyumbani tunashindwa kuitumia. Wenzetu wanakakamaa wanaweza kuitumia kwao. Umeona? Sasa na sisi tujitahidi, wakija hapa kwa Mkapa, umeona, wasitoke, watuachie pointi zetu. Umeona, na sisi tuendelee. Lakini kwa asilimia kubwa sana mimi nasema Yanga na Simba, sijui Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaweza kumponya aliyekufa, anaweza kumuua aliyekuwa hai. Umenielewa? Anaweza kumponya aliyekufa, naweza akamponya akamuua aliyekuwa hai. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida. Nazungumza mimi mzee wa kibuyu cha Yanga Mwandege, mimi ndo ukisikia mzee wa kibuyu kama ulikuwa unasikia ndo mimi. Au kiboko wa Kisugu. Ndo mimi.
Kisugu hayuko leo hapo tumpate
Wewe hujaona kwenye mtandao wakati nampa maneno yake yule mwendawazimu anaomba babake afe kuliko asife Mo akafe babake. Oh, huyu kaajiri watu wengi. Yeye huyo Mo kailisi ile kampuni ni nani alikuwepo?
babake.
Si babu yake, sio babake, babu yake. Mbona watu wanaendelea kufanya kazi? Wewe ukasema mimi na bora afe babangu. Wewe una akili timamu? Kwa hiyo mimi ndo mzee wa kibuyu, namalizia hapo. Tukae Yanga na Simba, wao wanaokuja tuwafunge na sisi. Tuwe pamoja tuwafunge. Hakuna swala lingine lolote.
Haya mzee wangu.
Nashukuru sana.
Kuna jambo lingine hapo.
Mimi bwana nataka nikuulize mechi ya Yanga. Yanga amedraw kule, mpinzani wako na Medeama. Yanga naye anacheza mpira mkubwa, matokeo yake hayafiki.
Hamna huku wala huku, wote ufanye.
Yanga nafasi ya kutoboa itategemea na wao mechi zao watafanyaje nyumbani. Yaani itategemea na wao mechi zao watafanyaje, watafanya nini nyumbani, kwa sababu watu wamejipanga ndani na nje. Tumeona Medeama kule alivyocheza na Yanga alivyokuwa amejipanga. Sawa eh? Sasa kama Medeama ameweza kujipanga, yaliyotokea tumeyaona ndani kama kimpira tukiongea sawa eh? Tumeona, angalia wale jamaa, kuna faulo moja ilifanyika mbaya si ndio eh? Lakini sasa ilistahili nini ukiona kwa yule na Nixon aliyechezewa sawa eh? Lakini ukirudi sasa, ndio unasema wao kujipanga hapo eh? Maana yake yale refa hawezi kufanya hivi hivi. Kama Yanga angekuwa alikuwa ni mgeni eh? Angefanya Yanga kile, mimi naamini ilikuwa ni straight red card. Yaani naamini ilikuwa ni kadi moja kwa moja nyekundu. Lakini wamekifanya wenzetu ile ilistahili. Na nilimwambia jamaa wangu moja kwenye WhatsApp nikamwambia hivi, mcheza kwao utuzwa, hao wenzetu wamejipanga. Si ndio eh? Na kadi sio tu hiyo moja, kulikuwa kuna kadi nyingi ambazo zilikuwa hata za njano tu. Sawa, kuna mtu alifanya faulo akarudia tena akafanya, ilitakiwa ile njano ya pili na nyekundu juu. Na yule mwingine aliyecheza Nixon ilikuwa ni nyekundu moja kwa moja. Lakini sasa ndo narudi Yanga ili waende wasonge mbele, itategemea na wao mechi nao wamejipangaje mechi zao za nyumbani. Nimalize hilo. Na kuja jambo lingine. Hii ndio sasa utofauti wa mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Sawa eh? Kaangalie kwenye records, Yanga msimu ulioisha kwenye mashindano ya shirikisho alicheza mechi hizi tatu. Mechi ya kwanza alifungwa na Monastir nadhani. Alifungwa na Monastir. Yanga kufungwa na timu nyingine kwenye makundi, alifungwa na Monastir tu. Alafu akatoa draw na Bamako, Real Bamako kule. Lakini mechi zingine zilizokuja kufuata. Kwa hiyo Yanga mechi zilizokuja kufuata alikuwa na pointi 6 baada ya kutoa draw na Monastir. Mechi hizo kuja kufuata mbili, kwa maana alicheza mechi tatu. Siria alifungwa moja, mbili zilizokuja kufuata Yanga alikuwa na pointi ngapi? 6. Lakini leo Yanga ana pointi ngapi? 2. Sio eh? Nazungumzia shirikisho, siko kwenye klabu bingwa. Sasa ametoka baada ya miaka 20 na mingapi? 25, si ndio? Kurudi kuja kwenye klabu bingwa, si ndio? Anakwenda kwenye klabu bingwa, anaingia hatua ya makundi, si ndio? Namzungumzia Yanga tayari ana pointi ngapi? 2. Maana yake ni mashindano mageni kwake. Tukubaliane, mashindano mageni kwake. Sasa tukirudi kwa hiyo mzoefu si ndio? Nimekwambia neno hapo nalichukue kwamba Yanga Simba na pointi ngapi? 2, sawa na Yanga ambaye naye ni mgeni aliyekuja kwenye mashindano. Lakini narudi na kuhakikishia Sisi tuna pointi 2 na Yanga na pointi 2, lakini sisi tunatoboa, tunakwenda. Yaani hicho ndio ninachokwambia, na nimerudi nimesema Yanga naye afanye nini? Mimi najua mechi zangu zilizobakia hizi mbili za nyumbani, najua nitachezaje. Na ndio maana nikarudi nikasema Yanga ili mechi zake nani ashinde, ajue achezaje, kama ambavyo tumeona Medeama walijipanga.
Na yeye ajue achezaji.
Yaani sijui unanielewa eh? Medeama walivani walijipanga.
Zake achezaje?
Yaani ibona liko wazi, nimeeleza, sio?
Hamna hoja hapo. Yeye mechi zake achezaje na Yanga achezaje?
Kwa hiyo Yanga anatakiwaje? Kwa hiyo mimi nakwenda, utarudi hapa kunioji, tunakwenda robo. Robo tunatoboa, tunakwenda nusu. Hiyo chukua na uhakikishe eh?
Nyinyi au Simba?
Simba Sports Club.
Mechi zetu.
Sawa eh? Kwa hiyo Yanga endapo yeye ni atahitaji kwenda ni kujipanga. Sisi tunakwenda. Tunakwenda.
Ngoja nikukumbushe.
Kwa sababu tumeshajua mechi mbili tunajipanga vipi. Inyeshe mvua, liwake jua, lakini tunakwenda tu inayofuata.
Yanga hivyo hivyo. Kama Yanga
Asante.
Ngoja tukumbushe mwaka jana.
anajipanga.
Mwaka jana, mwaka juzi ambapo tunacheza tumepigwa mechi mbili. Unakumbuka?